Yes, kutoka kwenye eneo la shughuli ya dada yetu Tesi, na moja kati ya watu ambao pia wameifanya shughuli hii iwe shughuli kweli kweli ni dada yetu Esha. Esha, umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Shukran.
Hivi huwa huwezi kutoka bila makeup?
Inategemea sasa shughuli kama hii mnakutana na watu kama nyinyi, nitakuja chukuchuku kweli? Msibani nitaenda chukuchuku, lakini sherehe kama hivi huwezi kwenda chukuchuku.
Na ukienda msibani labda huko chukuchuku, wao watu wanachukuliaje? Najua una fan base kubwa sana, mashabiki wao wanaichukuliaje huko kutokea chukuchuku?
Mi mzuri, kwa hata nikiwa chukuchuku niko sawa.
Okay. Hongera sana, biashara yako imekuwa kubwa sana. Nimeona baadhi ya watu ambao pia wanakuja kusupport sana kwenye biashara yako.
Yes. Kiukweli nashukuru. Unamuongelea nani?
Namzungumzia Ali mwenyewe.
Nilijua tuko ndo unakoendea.
Alustazi Ali alikuja pale nyumbani kwako na akawa anafurahi kweli baada ya kupiga ule msosi. Kitu gani ambacho pia special Ali ulimwandalia pale nyumbani?
Kiukweli kwanza mimi nilikuwa kazini, nilikuwa zangu Azam. Nikaona tu simu yake. Unajua mimi siwasilianagi naye sana hivyo. Akaambia uko nyumbani, ikabidi nimdanganye, nikamwambia niko nyumbani. Hasa basi nakuja nataka kula. Kaambia basi poa, haina neno.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nichukue bajaji. Maana ningechukua gari wakati nimemdanganya nisingemuwahi.
Okay. Anyway, wewe unakumbuka last time ulikuwa unamsupport sana Ali na ukasimama hapo katikati, na story ambazo ninazo ni kwamba uliacha kumsupport Ali baada ya kuonekana kwamba wewe unajipendekeza kwa Ali. Watu waona comment kwenye Insta yako ulikuwa unamsupport, mwisho wa siku ukaacha. Kitu gani kilitokea?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, mimi sijipendekezi kwa Ali. Mimi ni fan, mimi ni shabiki wa Ali. Ali sio shabiki wangu. Ali amshabikia Eshabuheti, ila Eshabuheti anamshabikia Ali. Kwa hivyo vitu viwili watu wanashindwa kuvielewa. Wanategemea kwamba leo hii nikimshabikia Ali lazima Ali arudishe fadhila kwangu. Ila ni kitu ambayo anaamua yeye mwenyewe. Though ni binadamu, sometimes natamani iwe hivyo, lakini I can't force. Acha ije by naturally, unaelewa eh? Kiukweli nikwambie, sibabaishwagi na maneno. Yes, vitendo yes, lakini maneno
Kwa nini sasa uliacha kumsupport na ulikuwa unasema wewe ubabaishwage na maneno?
sijaacha kumsupport Ali, na ndio maana najirekodi nyimbo zake, nacheza na posti hivyo. Sema tu vitu viliingiliana, ubalozi wa Azam, mapishi, kuuza chakula, sijui kwenda kuingiza sauti, natakiwa sijui ubalozi wa hoteli gani huko. Kwa hiyo najikuta mimi mtu mmoja vitu vingi. Kwa hiyo kuna wakati vitu vinakupita hata hujui kama vimekupita. Sema watu wanaunganisha. Ndio maana mimi sikuwahi kuongea chochote kwa sababu najua mimi na Ali tuna communicate vipi. Unajua sio kila kitu lazima tukiweke wazi. Kwamba leo Ali kanitumia message basi ni screenshot na chat na Ali. Hell not.
Okay. Nani namba moja kwenye umamalishe kati ya Esha na Shilole?
Kila mtu ana nafasi yake kutokana na watu. Yes.
Okay. Unatamani siku moja ma actress wenzenu ambao pia wako kwenye industry wao wakubwa kama nyinyi, kwa sababu mmewa inspire wanawake wengi sana kwenye career yenu. Naona mmeenda mjini sana sasa hivi.
Kila mtu afanye kitu kutokana na moyo wake unavyotaka. Umeona, let's say nani msanii Rose Ndauka. Rose Ndauka yeye ameona saluni kwake ni sawa. Hata mimi nina saluni lakini nimebase sana kwenye chakula. Kwa hiyo kila mtu afanye kutokana na moyo wako unataka nini, umenielewa? Usifanye kwa sababu fulani anafanya. Sijui tunaelewana. Nikupe mfano mfupi. Shilole alianza, lakini sasa hivi tuko same level ama namkaribia. Ni kwa sababu kitu nimekifanya, sio kwa sababu Shishi anafanya. Nimekifanya kwa sababu moyo wangu unataka. Then mimi ni mpishi. Mimi sio muuza chakula tu. Mimi ni mpishi. I can cook everything. Ndio maana unaona kwenye page yangu kuna keki, napika keki za harusi, napika chochote kile ambacho kinaweza kupikwa. Yes. Kwa hiyo kila mtu afanye kutokana na anahisi hapa nitakaa sawa.
Okay. Watu unahisi wanafuata nini? Wanafuata jina la Esha kwenye chakula au wanafuata chakula chako ambacho unakipika wewe?
I think vyote. Kwa sababu nikisafiri inakuwa tabu sana kupata mauzo. Kwa sababu mtu anakuja anakuuliza, yani anakupigia tu. Insta mimi naikaga namba za ofisi. Lakini napata watu wananipigia simu yangu kwa sababu hata simu yangu iko Instagram, namba yangu. Esha upo? Ah, sipo. Ah, basi siji kula. Kwa hiyo ni upo, nipo, anakuja kula. Umeelewa? Kwa hiyo ni vyote. Chakula kizuri, ukarimu wangu
Hivi ikitokea labda leo Instagram tu inafutwa, utatangaza biashara yako kwa namna gani?
Naomba Mungu kila siku nitakufa njaa. Nitakufa njaa kiukweli.
Kwa hiyo unaitegemea asilimia kubwa Instagram, sio?
Oh yes, kwa sababu pia mbali na kutangaza chakula changu, pia napata hela kutangazia watu matangazo yao, na as a balozi wa Azam TV pia natumia ule ule mtandao kupromote vitu vinavyotokana na Azam. Kwa hiyo wasifunge jamani.
Okay, Rose Ndauka amevalishwa pete ya uchumba hivi karibuni na umeona picha nadhani kwenye Instagram. Ulialikwa?
Sijaalikwa but nimeona nipo kwenye grupu ya michango. Yes, kwa sababu nimeona anaolewa sijui mwezi wa 4 tarehe ngapi. Kwa hiyo tuko kwenye grupu yani aze kamati. Na sijui.
Okay. Anyway, niliwahi kuona moja kati ya interviews moja ulikuwa unafanyiwa interview ukasema kitu ambacho pia huwa unajutia kwenye maisha yako ni mwili wako unene, na navyojua Esha anapenda we mbamba. Kwa nini umejiachia kiasi hiki?
Sio kwamba nimejiachia. Hamna mtu anaweza kujiachia. Mwili unakuja. Kuna wakati mwili unakuja. Unajua mimi nilimzaa mtoto wangu wa kwanza 2008. Nilikuwa mara mbili ya hivi. Sema kipindi kile hamna mainsta tufuatiliane. Kwa hiyo watu hawajanizoea. Kwa hiyo nilikuwa mnene, mtoto wangu amekuja kufika miaka 4, mwili ukaja wenyewe ukarudi. Kwa hiyo hata hivi najua utarudi kwa sababu sio mwili wangu. Yeah, though kuna kuonja onja, mimi keki zinanenepesha jamani.
Unakula kula sana.
Unafikiri chakula hiki sina ulimbuke nacho kwa sababu vimejaa kibao keki. Nikitengeneza keki mie na ila nakula. Yeah.
Kitu gani ambacho unafurahia kwa mume wako akikufanyia wewe unafurahi sana, unasema da, kweli hapa mimi nimepata mume bora?
Wewe cha ndani cha nje?
Cha ndani.
Sisemi cha
Sasa useme Esha, usinifanyie hivyo bwana.
wewe. Kwa hiyo hata toka hapa wanataka unisikie.
Mimi mtoto mwanamke mwenzako. Kidogo kidogo basi ninong'oneze. Bwana, hebu
Maana kwambia cha ndani au cha nje
cha ndani.
bwana, siri yangu. Lakini cha nje akinipaga miela na una raha.
Niliwahi kuona kwenye Instagram ukasema umemisi sana kupigwa, yani kitu ambacho pia unafurahia sana kupigwa. Nikaona hii sisi pia Esha ana chembe chembe za ukulia.
No, mume wangu mpole sana, mpole mno. Hakupigi, lakini akinyanyua mkono, akinyanyua mdomo wake kuongea, haki utalia wiki nzima. Kama namwambiaga mara elfu wewe unanipiga kulikoni kunisema, anaongea ni utalia wiki nzima.
Mume wako akikukataza labda kufanya kazi ambayo unaifanya utachukia?
Kwa kweli aende.
Aende.
Yes, aende tu. Aende. Na ndio maana niko naye tangu 2008 mpaka leo, kwa sababu ni mtu ambaye ananielewa. Anaelewa haso zangu, anaelewa kazi zangu na anaziheshimu. Kwa hiyo ikitokea siku akasema sitaki ufanye hiki, labda anipe hela nyingi za kufanya vitu, yani nikitaka hiki nikipate, nikitaka hiki nikipate. Kwa sababu unafikiri kwa nini tunafanya kazi? Tunaandalia maisha ya watoto wetu. Mimi nimeachwa kwenye hali ya umaskini sana. Nimezaliwa kwenye familia maskini, nimekulia kwenye familia ya kimaskini sana ambayo ni single. Kwa hiyo nafanya kazi ili watoto wangu wasipitie niliyopitia mimi. Kwa akija mwanaume akaniletea mambo ya hizi acha, halafu hakuna chochote ambacho atanipa, bora aende.
Okay. Unamshikiaga simu mume wako? Wewe unamshikia simu mume wako?
Sisubutu. Sisubutu. Na sitaki kujua password.
Kwa nini? Basi una wivu Esha.
No, simu ya mwanaume kitunguu. Ukifungua lazima ulie. Kama kitunguu vile ukiona kikata, lazima utatoa machozi. Wivu wa nini? Ngoja nikuulize. Wivu una mawili. Means humwamini mwenzako au mnataka kuumizana, kwa sababu tunaishi kwa amani. Hashiki simu yangu, sishiki simu yake. Tutakapoanza kushikiana simu, let's say mimi naenda kushika simu nikagundua uovu, unafikiri hiyo ndoa itakuwa na amani tena?
Haina amani hiyo.
Sasa kwa nini tuishi bila amani wakati hivyo ni vitu vya kupita? Mimi mume wangu hata fanya nini atarudi tu, mimi si ndio mke wake? Hivyo. Kwa hiyo tuna enjoy.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo pia vilimkwamisha Esha kwenye maisha yake ama kwenye masomo yake ni ada. By the way, wewe ukizungumza pia hicho. Ndio kitu ambacho pia kilimpelekea Esha awe mamalishe.
Hapana. Unajua ugumu wa maisha ambao sisi tulipitia hauhusiani na hii kazi. Mimi napenda kupika tangu zamani. Kwa hiyo sasa unajua nilikuwa nikipika kina Sumali, kina nani wanakuja kula, nikasema Idris akanitumia message, acha ujinga, unapoteza muda huko kwenye kuigiza. Esha unapika, kwa nini usiuze chakula? Akaja Peter Msechu akaniambia neno hilo hilo, nikasema let me do it. Yes. Kwa ni it's all about talent na muda. Yes, wakati. Yes.
Ikitokea leo anatokea sponsor anataka kukupeleka shule, unaweza kurudi shule?
Shule gani? Sekondari? Hapana. Kiukweli hapana. Labda shule nyingine nyingine. Chuo labda cha kwenda kujiendeleza baking ya keki, vyakula vile vya makabila tofauti, lakini nirudishe shule wewe na uzee huu. Kwanza uniform hapa size sipati. Hapa navaa size gani ya uniform? Sketi mita 4. Sketi tu hiyo, shati. Acha ujinga wewe.
Okay, tunaelekea kwenye kilele cha wanawake duniani, of course tarehe 8. Mmoja kati ya wanawake ambao pia wana inspiration kubwa ni Esha. By the way, pia hongera sana kwenye hilo. Ungezungumza na wanawake wenzako ambao pia wanasubiria tu kudanga, wamebweteka sasa. Hem, zungumza nao kupitia kamera ya Carrymastory.
Kiukweli sina cha kumwambia mtu kwa sababu kila mtu anafanya kitu kutokana na yeye mwenyewe anavyotaka. Hivi kweli at this time tuanze kukumbushana kwamba tunatakiwa tufanye kazi, amka ulipolala, fanya hivi. Like serious. Nani asiyejua kwamba tunatakiwa ufanye kazi ili upate hela? Nani asiyejua? Nani asiyejua kwamba usipofanya kazi huwezi kufanikiwa? Nani asiyejua kwamba unapotumia mwili wako sana ili upate pesa, kesho na kesho kutwa kuna baya au kuna janga litakukuta? Nani asiyejua? Kwa hiyo ni mtu akili yako mwenyewe unajiongeza. Mimi sihitaji kumwambia mtu eti fanya kazi sijui hivi na hivi. No. Tuishi tu kama hivyo. Kama wewe umejichukulia poa, jichukulie poa. Wewe jiulize, mimi na jina langu leo hii mimi niko nawatolea watu sahani hapa. Mimi hivi nilivyo na jina langu ni kwa sababu nimechagua haya yawe maisha yangu and I'm enjoying. Kwa sababu mimi napenda vile watu wakila. Mama wakinifuata, Esha chakula kitamu. Basi nasema leo wamesema kitamu, kesho kutwa nikipata tena nazidisha hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea tu, hamna haja ya kukumbushana hapo. Yes.
Basi hongera tena.
Shukran.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.